Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Salala.
Shetani ashindwe. Ewe Mwenyezi Mungu, tusamehe dhambi za William Ruto.
Kasongo yeye mobali na ngai.
Mchecheto,
ODM, ODM, ODM.
Mmeona hapo KICC, Baba Fua akiambia ng'ombe zake ODM, ng'ombe zinasema tuko tayari. ODM, ng'ombe zinasema tuko tayari.
Haya, haya.
Ng'ombe za Baba Fua washaambiwa left, wameturn left. Baba ashashiba, ashapewa donge lake, lakini ng'ombe inapigwa na jua hapo ati tuko tayari. ODM, ng'ombe tuko tayari.
Result which you see today in Kenya, there is no government and there is no opposition.
Tangu nizaliwe mimi Riggy G, mtoto ya Maumau, sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia.
Ndizo siasa ambazo daima zimekita mizizi humu nchini. Mambo wanasema ni kangaja huenda yakaja na yamemkanganya Mkenya.
Yesu alivyosema Mathayo 16:18.
Na Rais Ruto bila shaka hakosi kuwepo kwenye jedwali.
Salala. Hii dunia iko na maneno.
Majina wamekupa yapo, hata wewe wayajua mwenyewe.
Si nyinyi mtaniua na majina. Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hasla, alafu mkasema survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Sasa nitaongeza William, Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hasla, Survivor, Zakayo, Kasongo, sijui nani. Sasa hii majina anyway, sawa tu, tuendelee. Kasongo yeye mobali na ngai.
Na kuna eti chapo, lakini baadhi ya Wakenya wanasema ai,
Akasema tena ataleta laptop, hakuna. Huyu jamaa atasema ataleta wifi. Saa hii ningekuwa hapa na hao angekuwa live. Alafu ya mwisho 2025 mwezi wa 3, huyu jamaa anasema aleta chapo. Hadi chapo.
Waiguru, hii silabasi inaenda mbio.
Ukiharakisha utamwaga. Ukilalisha itaharibika.
Ala, unamaanisha nini?
Siasa ni kama uji, ukikunywa kama maji utachomeka.
Oh, okay. Rais, wasikia haya mambo ya Waiguru?
Ukiharakisha utamwaga.
Salala. Hii dunia iko na maneno.
Na Senator Medu nasema hacheki na wewe.
Aende asiende? Aende asiende? Yes, ni sawa sawa tu. Yeye akitupangia barabara yake na sisi tumpangie barabara yetu, na sawa sawa yeye ajielekee kwa hiyo njia yake.
Kwa nini?
ODM, ODM.
Mmeona hapo KICC, Baba Fua akiambia ng'ombe zake ODM, ng'ombe zinasema tuko tayari. ODM, ng'ombe zinasema tuko tayari.
Sudi, mambo yanaendeleaje?
Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya.
Ala.
Na anajua ile kitu nataka. Hii handshake tawe, hakuna handshake. Sahau mambo ya handshake. Hakuna.
Baba ameshaingia kibindoni.
Na wewe Raila Odinga, can you groom someone from Nyanza? Wacha kuhamia kwa kiti. Hii kiti kwani ilikuwa familia kwa Raila Odinga? Kwendeni.
ODM.
Mambo yenu magumu kweli. Rais.
Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us.
Okay, hebu tuombee kidogo rais.
Akamwambia Peter, kwa mwamba huu nitajenga kanisa langu na milango za kuzimu hazitauzidi taifa letu. That is what is going to happen in this nation.
Lakini Keti anasema
Tuliwahubiria injili ya kanisa, lakini ilikuwa ni injili ya false prophets, fake gospel, counterfeit.
Danieli 11:32 ya kwamba wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watafanya makuu.
Ewe Mwenyezi Mungu, tusamehe dhambi za William Ruto. Ewe Mwenyezi Mungu, tusamehe dhambi za watu wa Yuda, iliitwa Yuda.
Wewe
Vile Yesu alivyosema Mathayo 16:18.
Kwa sababu Biblia inasema Revelation pale karibu mlango wa 12 Inasema siku za mwisho watakuja wale ambao ni waongo, watakaa mdomo mafuta mafuta, wanafanana na injili ile ya ukweli.
Ewe.
To shame the devil and the people who are telling us things about our nation that we cannot associate with the church.
Na ukiwaona wanaquote Biblia mahali ile inalenga hawa sawasawa, mahali ile wanaambiwa ya kwamba wale watu ni wezi, watakufa, hawataki hiyo nafasi ya Biblia wanakata. Shetani ashindwe.
Sisemi kitu hapo.
I am going to build my church and the gates of hell shall not prevail.
Yote 9, 10.
We don't need consultation. We are foolish no longer.
Kasongo yeye mobali na ngai.
Sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto.
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.